Haya vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Kumekucha vipenzi vyangu, msogee kwenye kiringe cha umbea na madamu Mswahili, tujuzane yanayoendelea, tujuzane umbea. Umbea wa nchi yetu Tanzania jamani. Hatari, mambo pambe tu, mambo yana damsh, mambo ni hot, mambo ni moto. Kama mgeni wa channel hii, hakikisha usisahau kusubscribe, una share, una like, una comment, unagusa alama ya kengele ili nikiposti video yote iwe wa kwanza kukufikia. Sijui mnanielewa vipenzi vyangu. Karibuni time ya umbea. Basi bwana, nisiwachoshe, nimemleta kwenu Bi Esma, Esma Platinum, Esma Dangote, Esma mwenye Esma zake mjini, Wifi, jiwifi la taifa, jiwifi la taifa. Jamani. Hatari, jiwifi la taifa, jiwifi lenye shindo zake, jiwifi lenye hekaheka zake mjini, mwanamke na nusu mwenye ndoa zake nne mjini. Wewe uogopi? Ha, mimi naogopa. Mwanamke anayemiliki ndoa yake moja ya harari, ndoa zake tatu zilizopita, ana ndoa nne. Esma Platinum. Mpo nyi wenzangu na nyie, wenzangu na mie, hata ndoa moja hamna. Kweli sometimes inakuwa risk, Mwenyezi Mungu anakuwa bado hajakupangia riziki yako, lakini mengine tunakuwa wenyewe tunajisababishia. Kutokuwa na utulivu, kutokuwa na heshima, stara, kujistiri. Mwanaume akaja akakuona, akakutamani, akakuoa. So kwenda na vivulana vinavyovalia suruali chini ya matako, mara umeruka na hiki, umeruka na kile, hutapata mwanaume wa kukuoa. Au wavaa suruali chini ya matako, so waoaji watakuchezea ikisha watakuacha. Ndugu yangu, utajiona riziki yako nyembamba kama kana kamba ya kuanikia nguo, kumbe mwenyewe umesababisha. Jitulize, jistiri, mtoto wa kike, kuwa vizuri. Afu uone kama utakosa wastara. Mwenyezi Mungu bwana hamtupi mtu ambaye anajua anajistiri, hayupo katulia, anakuwa anamuomba Mungu. Unapata, kwa nini usipate? Wengine wamemuomba Mungu vipi wakapata, wewe ukose, mtoto wa kike? Muhimu kuwa na stara, kujistiri, hata kama una mambo yako fanyia huko. Usifanyie maeneo yao ya kwenu. Mimi nawaambiaga watu kila siku, ukiwa na uhuni wako kafanyie mbali, usifanyie hapo maeneo ya kwenu. Mchumba anapotokea popote, lazima afike hapo maeneo ya kwenu, mtaa wenu au kitongoji, kijiji ambacho wewe upo. Sasa ikiwa wewe kijiji hiko chote umekivuruga, huyo mchumba hata akitoka mbali, hata akija pale kuna ndugu yake huku na nani kakuona, akaulizia yule binti vipi, ataambiwa huyo hapa kote kavuruga. Lakini akija akiulizia, naambia sijawahi kuona mimi kusikia kwamba ana mtu sehemu hii. Kwa mtu anakuwa anatamani. Ndio hivyo, ndo stara zinavyopatikana: utulivu, kujiheshimu, kuvaa vizuri, basi kuwa karibu tu na Mungu wako, mambo mengine mbona yanaenda tu bwana. Basi bwana Esma Platinum bwana, kama mnavyojua aliolewaga ndoa yake ya kwanza na baba mtoto wake mkubwa. Wakaja wakaachana, riziki ikaisha. Huyu dada akaja akaolewa na nani huyu, kuna mkaka mmoja alimuoaga, sijui mnanielewa, akazaa na Petimani, akaja akaolewa na Msizwa, akaja akaolewa na huyu wa sasa Jembewani, sio Jembe ni Jembe, Jembewani. Basi bwana Jembe bwana amemuoa Esma Platinum, lakini ndoa yao wawili hawa bwana ina mitihani. Sijui kwa nini ndoa za sasa hivi zinakuwa zina mitihani sana, hasa hasa upande wa mume. Upande wa mume wanakuwaga na mitihani mikubwa sana. Yaani upande wa mume hawajawahi kuridhika na mwanamke. Hata mwanamke uwe mzuri vipi kama malaika, mwanamke uwanyenyekee, mwanamke uwabebe utakavyowabeba, ufanye utakavyofanya, lakini ndugu wa mume bwana hawajawahi kuridhika hata siku moja na mwanamke. Wewe kokota huko, kokota huko, mtafute mwanamke ulompenda wewe, ukalizika na wewe ndani ya nafsi yako, ukafurahia naye, ukasema ngoja nimpeleke nyumbani kwetu, nikimpeleka huyu mwanamke wazazi wangu, ndugu zangu watampokea vizuri, watafurahia naye na mambo yataenda. Lakini wapi, unavyotegemea wewe na kwa sivyo. Utampeleka, watakuchekea naye kinafiki siku ya kwanza usoni, lakini ukishatoka hapo maneno yataanza. Kwa mwanamke gani alomleta? Mwanamke yuko hivi, mwanamke kajikoboa, mwanamke sijui hajui kujiweka hivi, mwanamke nakwambia kasuka nywele mpaka matakoni, mwanamke nakwambia kama ulivaa juba, juba lako lina ufupi kidogo, mwanamke kavaa hijabu iko fupi sio ifike magotini, mwanamke basi, yani utasokorewa wewe mpaka basi. Mwanamke hana adabu, mwanamke kafika kanipa maji wima wima asinipigie magoti, mwanamke sijui. Jamani, ndugu wa mume mnakuwaga mna nini? Mnakuwaga mna shida gani?
Ndugu wa mume mnakuwaga mna shida gani? Kwa nini hamtakagi kuacha mahusiano, ndoa, mtu akafurahia ndoa yake, akafurahia mahusiano yake? Lazima, yani lazima hata kama mwanzo mwanamke watampokea vizuri kwa wema tu, basi lakini uko mbele lazima zitatokea tafrani. Huko mbele lazima zitatokea tafrani. Mwanamke wa fulani alifanya hivi, mwanamke wako yuko hivi, mwanamke wako yuko hivi. Jamani, kwa nini msiachege maisha yanaendelea? Tena mama, usiombe mwanaume wako akawa na riziki na kipato. Akishakuwa na riziki na kipato tayari, akishakuoa wewe, majukumu yule mwanaume anakuwa yanamuelemea, lazima agawanye riziki huku, agawanye riziki na kwao, basi tayari ataanza maneno. Zamani alikuwa analeta 10,000 nyumbani, sasa hivi haleti 10,000, analeta 5,000. Jamani, huyu si mnajua kaoa, riziki lazima igawanyike. Huku iende nusu na huku iende nusu. Mbona ndugu wa mume mnaila? Mlete wenyewe afu mkewe afe na njaa, mkewe asile. Mbona mnakuwaga mnaila ndugu wa mume? Hamtoshi. Kwa nini hamtoshi nyinyi kila mtakachofanyiwa? Basi ndo kinachomkuta Esma kwenye ndoa yake. Ndugu zake wa mume hawatoshi kila anachowafanyia. Kwanza wanamwambia Esma mkubwa kuliko mtoto wao. Mtoto wao wakati anaenda kumtongoza Esma hakumuona kama Esma mkubwa. Si alimuona analingana naye, alimuona wenyewe wanaendana. Alimuona ana mechi naye, anamridhisha kwa kila kitu, japo Esma na ukubwa wake. Ukubwa wake wewe umekosea kitu gani? Ukubwa wake umewagusa nini nyinyi ndugu mpaka mkamwambie Esma mkubwa mwanaume jembe mdogo? Sawa, jembe mdogo, lakini wenyewe ndo wamependana. Wao ana watoto wawili, watoto wakubwa, sijui jembe. Jamani, mbona mnakuwa na vijineno vya chini chini? Kuwa na watoto sio sababu. Halafu muelewe iko hivi, wakati mwingine sisi wanawake huwa tunazaa mapema. Wanawake sisi tunawahi kukua kabla wanaume. Mtoto wa miaka 14 hawezi kumtia, yani itokee tu huko inavyotokeaga, lakini sio rahisi mara nyingi labda mtoto wa miaka 14 ukasikia tayari ana mtoto. Lakini sisi wanawake mtoto wa miaka 14 anazaa, 13 tu unatiwa mimba na unazaa 14. Kwa muelewe sisi wanawake wakati mwingine tunazaa mapema. Pengine Esma alimzaa huyo mtoto mapema. Sawa, Esma ni mkubwa kutokana tunamjua Diamond miaka yake. Tunajua miaka yake Diamond kazaliwa sio 87 huko 88 sijui. Ushaelewa eh? Haya, Esma amezaliwa huko sio 85 sio 84. Kwa hiyo tunajua sawa ni mkubwa, lakini hana ukubwa hivyo. Hana ukubwa hivyo kusema ashindwe kukaa na mume. Ukubwa huo hampikii mtoto wenu, hamfulii, hamrizishi kimapenzi, anamridhisha. Mnataka nini kingine? Kwa hiyo jamani, ndugu wa mume wa Esma, mtajijua wenyewe, mwe mnasikia hapa, mwe hamsikii, mwe hivi, mwe vile. Jamani, acheni maneno maneno, acheni fitna, acheni husda, acheni hasada. Acheni hasadi jamani, acheni kuhusudu ndoa ya mtu. Jamani, mtu mwenyewe wamependana, wameridhiana, wana mechi, wameamua wenyewe waoane, wakae wafanye maisha yao. Nyinyi vinawahusu nini vyedenswede, visokolo kwinyo? Vinawahusu kitu gani? Waacheni watu na ndoa yao, waacheni watu na ndoa yao, mwacheni Esma na Jembe waenjoy ndoa yao. Haya sasa, kubwa kuliko ndo hili hapa. Esma sasa hivi za ndani ndani tulizozisikia, Esma ana mimba. Haya, kwa hiyo na hiyo mimba mtaifanya nini? Mtaenda kuitoa kisa Esma mkubwa, basi mtaenda kumtolea mimba yake, au ndo mtamwambia Jembe usizae na huyo kwa sababu haya, asizae na huyo vipi? Ndo kashaibeba mimba nayo na anatamba nayo na bwana anapenda hatari. Unaambiwa bwana humu ndani anapika, anafanya kila kitu, anamsaidia mwanamke wake. Anamsaidia mwanamke wake, anafanya heka heka zote, shughuli zote za ndani mwanamke wake anamsaidia. Mwenyewe anampenda hatari. Alafu kingine, ndugu yenu nyinyi ndugu wa Jembe, ndugu yenu nyinyi hana lolote, kajambanani tu, umeneja si umeneja, ana msanii gani sijui ana mmeneji msanii gani yule. Yule msanii anaitwa nani? Ndo ana meneji na ana studio yake, anagonga gonga beat ya kufanya music, lakini sio kwamba ina kipato kihivyo. Si kwamba ndo itamfanya Esma avae yale ananiliwe. Esma mwenyewe anajitafuta. Esma anajitafuta, anapambana. Sijui mnanielewa. Sawa, hatujui Esma biashara gani. Oh, sijui kwa biashara gani anafanya, sijui nini nini. Anauza vitenge, ana duka huyo. Amuoni kajitahidi kajenga nyumba yake mwenyewe ile pale. Wanahamia na mwanaume wake studio, mwanaume wake itahamia mle mle. Bado tena mna maneno maneno, mwacheni Jembe yale maisha. Mwacheni Jembe yale bata kwa Esma. Kwani mna nini siku hizi wanawake tunapambana sana kutafuta hela. Alafu wao watoto zenu kajambanani hawana lolote, wana 200 300 tunakubali kuwavumilia na hela zetu sometimes wanazitumia, mnatuona tena sisi hatuna maana.
Wanawake siku hizi tunaongoza kwa pesa kuliko wanaume. Mwacheni Esma na Jembe wa enjoy maisha, wa enjoy ndoa yao, wafurahie ndoa.